Imesalia siku moja tu ukiitoa siku ya leo ambapo tunaelekea katika uchaguzi mkuu hapo tarehe 29 siku ya Jumatano. Nukta TV leo tumeingia mtaani kuzungumza na Watanzania kuweza kujua je, wamejipangaje na siku ya uchaguzi mkuu ambao unafanyika tarehe 29, lakini vile vile ni nini maoni yao kati ya chaguzi zilizopita ambazo wamezishiriki pamoja na uchaguzi wa mwaka huu. Twende pamoja na Nukta TV tukawasikilize Watanzania wana maoni gani.
Naitwa Hamisi Mohamed Mchongea, natokea Kunduchi Mtongani. Nimejiandaa kwa utayari wa kupiga kura. Hii inaweza ikawa mara kama ya sita ya kupiga kura. Utofauti haupo sana. Zilizopo changamoto za kawaida kama safari hii mitandao ya kijamii na baadhi ya watu wanaongea vitu vya ajabu ajabu vya kutishia masuala ya uchaguzi kuwa kutakuwa na uvunjifu wa amani na kitu kama hicho ndio vitu ambavyo vinavyoviona vina utofauti huku tunakoelekea sasa hivi.
Mimi naitwa Abdalla Saidi Daya, natokea Tandale. Kwa kweli nimejiandaa kupiga kura kama desturi inavyokuwa. Kura ni siri yako. Tofauti zipo. Chaguzi uliopita upinzani ulikuwa na nguvu sana. Sasa hivi upinzani kidogo uko chini. Vyama vingi vya upinzani vimekufa. Kama kipindi cha nyuma Kafu ilikuwa imeshika hatamu sana, na hata kile kingine cha Mlema kilishika hatua mpaka ilifikia Mlema anabebwa barabarani kutakwenda Ikulu. Lakini sasa hivi yote hiyo hakuna, watu wamerudi chini.
Naitwa Jema, nauza duka la nguo. Tarehe 29 tunaenda kupiga kura kama kawaida, tujitokeze wengi, tumpe mama mitano tena. Hii ni watu wengi wamemsupport mama, kwa mimi ninavyoona wamemsupport, wamemkubali kila kitu yani. Kwa sababu ni mwaka huu ni mara ya kwanza kumchagua rais mwanamke. Kwa hiyo vipingamizi vitakuwa vingi, lakini kwa mimi naona hamna shida, atapita na mambo mengine ataendelea.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Mohamed Sultani, ni dereva bodaboda almaarufu afisa usafirishaji kata hii ya Kinondoni, wilaya ya Kinondoni. Mimi tarehe 29 kwenda kupiga kura na kutokwenda na kutoka na kutotoka, lolote linaweza likatokea. Utofauti upo mkubwa kwa sababu mwaka huu au uchaguzi wa raundi hii ni uchaguzi ambao uko simple sana, yani uko rahisi sana. Ni kwa hiyo mimi sioni haja ya kwenda kupiga kura kwa sababu kiongozi anajulikana. Yani uende usiende, kwa raundi hii mimi naweza nikasema ni wengi wengi wape. Mimi nitaenda nitasema bwana namchagua rais huyu au namchagua mbunge huyu au diwani huyu. Yoyote atakayepita na apite. Mimi cha msingi naishi kwa amani, maisha yangu ni ya dereva bodaboda, nafurahia maisha yangu hivyo yani. Cha msingi tu kwamba watakaopita, yoyote atakayepita, kapita rais chama tawala, kapita rais chama upinzani, diwani chama tawala, diwani chama upinzani, mbunge chama tawala, mbunge chama upinzani, yoyote atakayepita tuishi kwa amani. Mimi kazi yangu ni bodaboda, waruhusu tuingie mjini, tupige mishemishe zetu, tutafute ugali wetu wa halali basi.
Naitwa Sabrina. Kikubwa ni tarehe 29 kwenda kutiki basi. Hayo mengine sio muhimu sana kuyaelezea.
Jina langu naitwa Mwandawa Hamisi Magege, mkazi wa Mwanza. Huu mwaka vyama vingi havina kampeni, na ndio maana hata kampeni zake nyingi yani zimepoa sana, tofauti na miaka iliyopita. Chadema kutokuwepo na yenyewe imechangia sehemu kubwa sana kampeni kutokuwa na mvuto, kwa sababu ile na yenyewe ilikuwa na nguvu ya ziada na ilikuwa na wanachama wake.
Uchaguzi huu tunakwenda kwenye uchaguzi wa tarehe 29, tunakwenda kupiga kura, lakini tuelewe kwamba ushindani wa uchaguzi huu ni mdogo sana kulinganisha na miaka iliyopita. Lakini pia katika uchaguzi huu kuna mambo ambayo mimi nayaona kwa upande wangu. Naweza nikasema kwamba ni uchaguzi ambao karibia watu wengi hawana mwamko kama miaka mingine iliyowahi kupita. Kwa hiyo tunachoweza kutegemea au kutarajia ni mwitikio mdogo wa Tanzania katika upigaji kura wa tarehe 29.
Jua mimi ndo mara yangu ya kwanza kushiriki uchaguzi, sijajua kwa miaka mingine ilikuweje, lakini natumaini na mimi naenda kushiriki uchaguzi na kuchagua kiongozi aliye bora, na uchaguzi huu natumaini utafanyika kwa amani, na zimebaki siku kadhaa kwenda kuchagua kiongozi aliye bora na atakayetuletea maendeleo katika nchi yetu.
Hayo ndiyo maoni ya baadhi ya Watanzania waliopata nafasi ya kuzungumza na Nukta TV. Wapo ambao ni kwa mara ya kwanza wanakwenda kushiriki uchaguzi huu mkuu, lakini wapo ambao si kwa mara ya kwanza wanakwenda kushiriki uchaguzi huu mkuu, na wote wamekuwa na maoni tofauti tofauti kulingana na experience yao. Usisahau kutuambia, je, umejiandaaje na uchaguzi huu mkuu ambao imebakia siku moja tu ukiitoa siku ya leo pale kufikia 29 Oktoba, siku ya Jumatano. Yote ya yote, Nukta TV tunakwambia Oktoba 29 usibaki nyuma.
Nukta TV,